Naitwa Kalisa Swatila, mfuasi sugu wa ODM. Kwa yale mambo ya Sifuna, yale yenye Sifuna anaongea ananiwakilisha mimi nikiwa mfuasi wa ODM. Kuna watu wengine wanaamini kwa wanatabia kwanza kuamini kwamba Luo Nyanza ndio ODM. ODM ni Kenya nzima, na Sifuna anasikiza sauti ya wafuasi kutoka Kenya nzima. Kwa hivyo mambo yenye Sifuna anaongea ni mambo yenye raia wanaongea Kenya nzima. Junet Mohamed na group yake tunajua wako na hizo personal interests, hizo committees na nini kwa parliament, hizo ndio zinafanya wanalazimisha watu wabaki ndani ya serikali ya William Ruto. Lakini generally wafuasi wengi wa Azimio na ODM in general, apart from Luo Nyanza, naona kuna matoatoa kidogo, lakini wengi sisi, kesho hii chama cha ODM kikisema kinaunga William Samoei Ruto, sisi tuko upande ule mwingine, na chama ni wafuasi, wafuasi ni sisi. Kwa hivyo msitulazimishe kufuatana na mtu ambaye ananyanyaza Wakenya. Hata wewe mwenyewe unanyanyazika, lakini huko tu hapo, oh, Sifu nani ameongea, Junet ameongea, sijui nani ameongea. Tuwe factual, my friend.
Thank you. Mheshimiwa, Ano. Your name, Mheshimiwa?
Kwa majina naitwa Angry Omondi ambao ni mtu wa broad based government.
Order, members.
Broad based government. Nilikuwa ODM lakini sasa tuko katika muungano wa chama cha
Makato, order.
Muungano. Mada ni kwa Sifuna anabweka bweka kama ambao ametumwa na Raila, lakini Sifuna hajatumwa na Raila. Raila amenyamaza na kuna watu wanazungumza. Ukimsikia Gladys Wanga anazungumza, ujue hiyo ndio mawazo ya watu wa Nyanza. Kwa hivyo Sifuna anazungumza kwa masilahi yake mwenyewe, manake
What is it, Mheshimiwa Pastor? Can you just answer that?
Juzi watu walimlaumu Sifuna kwa kuongea na acting party leader akiwa kule Kakamega aliconfirm kwamba yale Sifuna anasema ndio wazo la chama. Unasemaje kuhusu hilo?
Wachana na mambo ya bwana Gavana Nyong'o, alikuwa anajaribu kupaka mafuta juu ya mgongo wa chupa. Ndugu yangu Sifuna, muda si muda utamwona nje. ODM ina wenyewe. Nimesikia mwingine akisema kuwa kama Sifuna akitoka ODM watatoka Western, watabaki ODM hata Sifuna akitoka. Kuna siku Sifuna aliulizwa aitishe mkutano wa ODM Bungoma kule alikozaliwa, tuone ana wafuasi wangapi. Hawezi, anaondoka kwenda kutukana watu wa ODM katika jukwaa za Nyanza, lakini kwao hajaitisha mkutano wowote wa ODM. Ama kama nasema urongo niambie, ushamwona Sifuna akiitisha mkutano wa ODM Bungoma? Hawezi, manake huko alibwagwa mara tatu, ikawa yeye si mtu aliyenuliwa kupelekwa Nairobi na Raila.
Summarize.
Kwa hivyo Bwana Spika, naomba nipatie muda kidogo.
Because I give you another 2 minutes.
Yes.
Then you summarize.
Tukitaka kuzungumza kuwa wengine wamesema kuwa Raila rudishi mkono. 202 Raila alimpatia Kibaki kura. Two, no, 202, 202, si ndio? Raila alimuunga mkono Kibaki mkono, na mnasema Raila ati hajapatia mtu mkono. Hiyo nadhani ulikuwa mtu mkubwa, lazima useme kweli kama pasta. Hapo nyuma tuliweka Kenyatta kwenye uongozi. Kwa hivyo miaka 60 tumekuwa tukipandwa mgongo, na safari hii tutakuwa kwenye serikali. Na kwa nimeona hii bunge wengi ni watu wa Wiper. Poleni mpaka jamaa zangu wa kutoka ODM, mtatoroka mdogo mdogo, time inakuja, mtajua amjui.
Thank you.
Manake serikali ambao Ruto ameshika,
Order, members. Order, order, members.
Serikali ambao Ruto ameshika.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, Mheshimiwa hajatishia mtu. Amesema mtatoka mdogo mdogo.
Mtatoroka mdogo mdogo.
Proceed, you have one minute.
Manake hawa watu wa Wiper 2022 waligomea kumpigia Raila kura hapa Changamwe. Kasoro wale ambao Kalonzo aliwaconvince Ukambani, lakini wa Mtown walimpigia UDA na UDA ikapata 22 against 24. Hawa watu ndio walipigia UDA. Kwa hivyo hatuwezi kumfata Kalonzo 207.
You summarize.
207, 207, nipatie ni muda kidogo. 207.
Order! Order, members.
207.
Mheshimiwa, I think I've given you another 2 minutes.
2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes.
You are 2 minutes over. So I add you another 1 minute, please.
1 minute.
Yes.
207.
Order. That's why the information because of time.
207. Kalonzo mwenyewe kama angemuunga Raila mkono, Kalonzo pia term yake angekuwa ashamaliza kwa president, hata kuwa vile Raila kukuwa.
Thank you. Proceed, Ron.
Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. Kwa majina naitwa Ronald Ngala. I think nataka niongee na speaker. I think tukikuja hapa kidogo tuko hapa kuelimishana. Tusikuje hapa afadhali fact tuseme fact 60% na uongo tuseme kidogo kama 30%. Nataka ni inform mbunge kwa Chaani, mheshimiwa kutoka Chaani.
Angalia kamera, Mheshimiwa Ngala.
Okay, sorry. Okay. Sifuna ni Secretary General wa ODM. Sifuna akiongea, baba ameongea. Sifuna anakaa na Raila hapa. Si ati Sifuna akisema, Sifuna hawezi sema maneno yake vile amefikiria. Akikuja kwenye TV, live TV, jua hiyo maneno ni ODM ameongea. Na Sifuna kuna maneno alisema hapa, Sifuna aliokotwa sijui kule. Sifuna amesimama na Raila miaka mingi sana. So Sifuna ni top leadership ODM. Sifuna
What is it, Mheshimiwa Garang?
Mheshimiwa, nataka nikukumbushe kwamba wakati Men in Black ilikuwa formed, wakati huo akina Ababu Namwamba ndio walikuwa Secretary General wa ODM na walikuwa wanaendesha nini yao kinyume na sheria ya ODM, na uliona vile walitolewa kama burukenge mbio. Kwa hivyo ikiwa kama pengine nani huyu Sifuna in case kama anapeleka mambo yake kibinafsi bila ODM
You cannot, Garang.
utaona vile atatolewa mbio kama burukenge.
Garang, sit down. You cannot dismiss Sifuna from ODM.
You have 1 minute, Mheshimiwa Ngala.
That is the fact. You cannot. Sifuna is Secretary General ODM. Akiongea jo ODM ameongea. So hii maneno Sifuna anasema si maneno yake, ni Raila Amolo Odinga ameongea.
Thank you. Mheshimiwa.